Unaweza ukafuatilia pia vipindi vyetu kupitia YouTube channel yetu, kwa sababu kila tunachokifanya mara nyingi pia huwa tunatupia kule. Tunapatikana kama EastAfricaRadio, lakini unaweza ukatusikiliza kila Jumatatu mpaka Ijumaa 4 kamili mpaka 6 kamili za mchana. Mama Mia inakuwa inasikika ya EastAfricaRadio. Sasa tumezungumza mengi, tumeongeza bando, tumeangalia dressing table, tumekula mziki mzuri. Saizi tuelekee kwenye Baby Mama. Hey. Sasa leo kwenye Baby Mama, jamani, huwa tunashauriwa kabla ya kutumia dawa zozote ni vyema ukaonana na daktari ama mtaalamu wa afya akakufanyia kipimo na akakupa ushauri wa matumizi ya dawa kulingana na tatizo lako ama ugonjwa wako. Lakini inaonekana hili limekuwa ni tatizo kwa watu wengi, kwa sababu sasa hivi utaratibu uliopo ni watu kupeana taarifa. Yusta kapona kwa sababu ya dawa fulani, basi ataniambia na mimi kwa unaumwa kitu fulani, na mimi nilikuwa naumwa ugonjwa huo huo, kwa hiyo nikatumia dawa fulani. Tunapeana taarifa mtaani. Sasa Yusta ugonjwa wake, uzito wake pamoja na mambo mengine kitaalamu ni tofauti na mimi. Kwa hiyo inawezekana dawa iliyomponesha Yusta kwangu isifanye kazi na vitu kama hivyo. Kwa nini nimesema hivi? Sasa hivi kumekuwa na wimbi la matumizi ya vidonge vya kuzuia mimba vinaitwa P2. Hivi vidonge huko mtaani nasikia vinanunulika kama njugu. Moja kati ya vidonge ambavyo vinauzwa sana kwenye maduka ya dawa hizi muhimu ni pamoja na hivi vidonge vya P2. Sijui vikoje, mimi hata sijui vinavyofanana. Napata tu habari zake, lakini tumeshaambiwa ni vidonge ambavyo vina madhara sana endapo vitakuwa vinatumika kiholela. Lakini hivi vidonge vimekuwa vikitumika kiholela, tena unaambiwa watumiaji wakubwa wa vidonge hivi ni wanafunzi. Wakishamaliza mambo yao ndo hivyo tena. Wakaona hapa matokeo yanaweza sio mazuri kama vile ambavyo walitegemea, maana wanategemea kwamba watalima mahindi alafu wataenda kuvuna maembe. Wakiona matokeo yanaenda kuwa sio mazuri, wanaenda kununua hivi vidonge vya P2. Kifupi vinamezwa kiholela sana. Sasa hili likatupa maswali kama Mama Mia, matumizi ya kiholela ya vidonge vya P2 kwa wanawake yanaweza yakawa na madhara gani? Tukazungumza na Dr. Jason Mboya kutoka Iringa pale hospitali ya Frelimo. Yeye anatupa elimu leo kwa kina kuhusiana na madhara ya matumizi ya vidonge vya P2 ambayo yanatumika kiholela. Tumsikilize kwa umakini na utulivu.
Ni kweli kumekuwa na matumizi holela ya hivi vidonge vinavyojulikana kama P2 kwa ajili ya kujikinga na ujauzito, na ni kweli kwamba vidonge hivi vina madhara kama vitatumiwa kiholela kama zilivyo dawa nyingine. Kwanza ieleweke kwamba hivi vidonge hivi vinatokana na dawa ambazo tunazitumia katika uzazi wa mpango. Dawa hizi huwa tunaziita levonorgestrel, lakini kwa ajili ya kuzuia mimba zisizotarajiwa ambayo mara nyingi tunazitoa labda kwa watu wale ambao unakuta wamebakwa au wamejamiana pasipo kutumia kinga yoyote. Kwa hiyo zinatakiwa zitumiwe ndani ya masaa 72. Huwa zenyewe zinatolewa katika mtindo ule wa high dose, kwamba ni vidonge vile vile ambavyo tunavitumia kwenye njia ya uzazi wa mpango, ambavyo mara nyingi kwa dozi hii ili iwe complete unakuta unatumia kwa siku 21 ujumlishe na zile 7 za vidonge vya damu, lakini unakuta vidonge hivi vinatumika kwa masaa tu ndani ya masaa 72. Kwa hiyo unakuta ni vya high dose. Kwa hiyo huwa kama mtu anavitumia mara kwa mara anaweza kupata matatizo. Sasa na matatizo yenyewe mara nyingi ni yale ya hormonal imbalance. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtu amevuruga siku zake, ile kalenda yake haiendi kama inavyotarajiwa, au akapata menses ambayo unakuta ni ya muda mrefu, au akapata condition fulani ambayo tunasema ya ku bleed bleed, kitaalamu huwa tunaita dysfunctional uterine bleeding. Kwa hiyo hayo ni madhara ya haraka haraka ambayo ni yale severe ambayo yanaweza kusababishwa na matumizi holela ya hizi dawa. Ni kwa bahati mbaya, ndio maana huwa tunaita emergency contraception, kwamba tunaitoa tu kwa dharura. Mara nyingi huwa tulikuwa tunazitoa kwa watu, unakuta mtu kabakwa, ameletwa hospitali, kwa hiyo mnamskrini magonjwa ya zinaa, na kwa kuwa kumwepusha asipate mimba ambayo hakuiplani, ndio tulikuwa tunatumia hizo emergency contraception, na mojawapo vidonge tunavyovitumia ndio hivyo ambavyo vinaitwa P2. Hiyo P2 hilo ni jina la kibiashara, lakini yenyewe ukija kwa jina lile la kitaalamu kabisa ni vile vidonge vinaitwa levonorgestrel ambayo ni vya uzazi wa mpango, ni homono. Kwa hiyo mtu akivimisuse Atasababisha hormonal imbalance. Akisababisha hormonal imbalance, ndo tatizo kubwa ambao wanakuja kuliexperience ni hilo la kutokwa na hedhi, aidha isiyokoma au inayochukua muda mrefu au hedhi ya mara kwa mara. Kwa hiyo ambayo tunaita uterine DUB, dysfunctional uterine bleeding, kwamba anakuwa ana bleed bleed. Sasa na mtu akiwa anatoka toka damu hivyo pasipokuwa na mpangilio, anaweza kaenda hapo na kuwa na matatizo ya upungufu wa damu. Kwa hiyo tatizo kubwa la kumisuse hizo P2 ndo hilo, natakiwa ameandikiwa na daktari prescription sasa, lakini kwa sababu sasa hivi availability yake imekuwa, yani soko lake limekuwa juu, kwa hiyo unakuja kukuta zinakuwa zinauzwa kwa magendo. Lakini kwa kawaida mtu wa namna hiyo anatakiwa muone mtaalamu wa afya. Mtu wa mtaalamu wa afya atamuelekeza utaratibu wa kuchukua hizo dawa, wa kutumia hizo dawa, na zipo kwenye kliniki zetu za family planning. Lakini kwa sababu zimekuwa sasa hivi zimeingia kwenye soko la kibiashara, basi unakuta kila mtu anaziuza na upatikanaji wake unakuwa ni wa magendo magendo, lakini inapaswa huwa umepewa prescription ndio ukatumia hizo dawa. Nikiwa kama mtaalamu wa afya, tuelewe tu kwamba dawa zote tunazozitumia zina shida, na dawa hizi ambazo tunazitumia katika emergency contraception, tuelewe ni kwamba hizi dawa ni homono. Kwa hiyo matumizi ya holela holela yanaweza kukuletea matatizo makubwa. Ukiondoa tu hiyo kupata hedhi ambazo hazieleweki hazieleweki, unaweza ukajikuta unaishia tu kuja kupata matatizo hata ya kuconceive. Unaweza kupata shida wakati unahitaji kupata mtoto, unaona unashindwa kupata, lakini ni kwa sababu tu ulitumia dawa kama hizi ambazo zikakuletea shida hiyo ya hormonal imbalance. Sasa ushauri wangu tu ni kwamba mtu yeyote ambaye ana mwanamke tunashauri watumie hizi njia za uzazi wa mpango, lakini vile vile kwa yule ambaye amefanya ngono isiyo za salama, hajatumia kinga au alikuwa anatumia kinga lakini ikaleta shida, kwa hiyo akahitaji huduma hizi za kuzuia za emergency contraception, anatakiwa aje aonane na wataalam, na wataalamu hao mara nyingi wanapatikana kwenye kliniki zetu za uzazi wa mpango na sio sehemu yoyote ile. Kwa hiyo akifika pale, mara nyingi huwa anaelekezwa na mauzi madogo madogo ya matumizi ya hizo dawa pamoja na madhara makubwa yanayoweza kusababishwa na hizo dawa, yani drug toxicity. Kwa hiyo nawashauri tu mtu akiwa na anahitaji huduma za namna hiyo ahakikishe amefika kwenye kliniki zetu za uzazi wa mpango, huku atapata maelekezo sahihi.
Haya, ni Dr. Jason Mboya kutoka hospitali ya Frelimo Iringa pale akielezea madhara ya vidonge vya P2 ambavyo vimekuwa vikibuiwa wanabuya kiholela uko mitaani. Kwa nadhani elimu umeipata. Unaambia unapopiga kidonge cha P2 ni kama umepiga vile vidonge 20 na ngapi vya uzazi wa mpango. Hebu mzoefu, 28 vya uzazi wa mpango ni hatari. Pamoja na nini? Niko na mzoefu. Yaani ni hatari. Kwa hiyo jamani, ni hatari sana. Tuwe makini, tufate ushauri wa madaktari, lakini kama kuna njia mbadala za kuzuia uzazi, ni vyema uende katika vituo vya afya na ukashauriwe na daktari. Ilikuwa ni Baby Mama, endelea kusikiliza Mama Mia. Mimi ni Mariam Kitosi, niko na Yusta Msoya.